Mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Sasa siku ya leo nimewiwa kuweza kushiriki nanyi kisa fulani ambacho natumai kwamba kitaenda kukufariji na kukutia moyo na kuweza kukupa chachu ya kuweza kuomba na kuweza kukusukuma kuwa karibu na Mungu zaidi katika safari yako ya Kristo na pia katika maombi yako ya kila siku. Sasa msimu wa Pasaka nilikuwa nimeamua kwamba naenda Heaven's Gate. Heaven's Gate ni mahali ambapo kama unataka kwenda kutenga tu muda kwa ajili ya kufunga na kuomba. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimeamua kwamba msimu wa Pasaka huu mwaka mimi naenda kule Heaven's Gate. Na wakati ilifika Ijumaa, Good Friday, nikaamua kwamba naondoka asubuhi. Sasa hiyo Ijumaa asubuhi nikaanza kuumwa na tumbo. Na sikuwa naelewa mbona tumbo linaniuma. Na si kwamba nimekuwa na tatizo ambalo lilikuwa linanisumbua, hapana. Tumbo lilianza tu kuniuma. Ikaniuma, alafu nikaanza na mawazo kwamba au nisiende. Lakini wazo likanijia likaniambia, wewe kumbuka umekuwa ukipanga kwa muda. Mbona ukatae kwenda sasa hivi? Alafu nikaamua tu nikasema hapana, wacha tu niende liwe liwalo. Kama litazidi linizidie kule. Kwa hivyo mimi nikaenda, nikafika masaa ya jioni, watu walikuwa wengi. Sasa nikasajiliwa, nikapewa chumba cha kwangu, basi mimi nikaenda, nikaweka vitu vya kwangu, nikaenda kanisani, nikaomba. Na wakati ilifika saa 3 mimi nikaenda kulala. Sasa ni wakati nilikuwa nimeenda kulala, bado nilikuwa naumwa na tumbo. Sasa wakati wa kuamka, kwa sababu kule kuna watches, unaweza omba kuanzia saa 3 hadi saa 6, unaweza chagua ukaweze kuomba saa 6 hadi saa 9, saa 9 hadi asubuhi, au ukaweze kuomba usiku wote. Sasa mimi nilikuwa nimeomba kwa muda ule ambao nilikuwa nimefika, nikafika saa 3, nikasema niende nipumzike alafu nitaamka nije saa 9. Lakini nilikuwa naumwa na tumbo. Siku inayofuata naamka naumwa tu na tumbo. Sasa mawazo yangu yamegeuka tu ni tumbo, tumbo. Alafu ikafika mahali ni kama hapa wakati nimeketi chini, nahisi ni kama huku ndani tu ni kama kumevimba hivi, na ni kama pumzi nikipumua hivi, nahisi ni kama kuna tatizo kifua tena. Sasa nikaanza kusema sasa matatizo yote yametokea wapi? Nikaanza kujiambia au niende kwa administration niwaambie ningependa kucheck out nirudi nyumbani, au niwaombe tu kama wanaweza pata dawa mahali. Sasa mimi nikaanza kushangaa, haya yote yanatokea wapi? Alafu sasa nikaamua nikasema hey, nifike huku tena eti nirudi nyumbani. Alafu sasa mimi nikachukua Biblia yangu, alafu nikaenda bustanini. Nikatafuta sehemu ambayo ni mahali pafiche ambapo nilikuwa nimeketi. Kuna video ambazo nimepakia hapa, ukienda kuangalia ni hiyo sehemu nilikuwa nimeketi. Mimi nikaenda na Biblia yangu, notebook, nikaenda. Nikaenda nikatafuta mahali pa ficha ambapo watu hawapo. Sasa mimi nikaenda nikakaa chini. Nilikuwa tunawaza. Na nilikuwa nahisi ni kama nimevurugika tu sana. Mbona naumwa na tumbo, mara kifua, mara nisielewi. Na nikakumbuka asubuhi kuna mtumishi fulani alikuwa anahubiri akahubiri kutoka Isaya 53 kwamba kwa mapigo yake tumepona. Sasa mimi wazo hilo lilinijia tu, nikaamka. Wakati nimenyanyuka tu hivi, nikashika tumbo langu hivi. Na nikashika hapa hivi na nikaanza tu kuongea. Yaani nilikuwa naongea ni kama niko naongea na mtu pale. Nikaanza kusema, tumbo wewe, unajua kwamba hapa kwa mapigo yake nimepona, hautanisumbua tena. Haya, nikakumbuka mstari mwingine, Zaburi 107:20. Nikaongea tena nikasema, unajua kwamba Bwana hulituma neno na huwaponya kutoka kwenye maangamizo yao. Haya, nikatoka hapo nikaenda Luka Mtakatifu 1:37, nikasema neno la Bwana halishindwi na lolote na halifeli kamwe kabisa, huwa linatimiza kile ambacho limetumwa kufanya. Alafu sasa unakumbuka kile kisa cha mifupa mikavu katika Ezekieli 37. Sasa mimi nikaongea nikasema, kwa sababu pale mstari wa 4 inasema kwamba ni kama Mungu alikuwa anamwambia aongee na mifupa, anasema kwamba mifupa Neno la Bwana. Sasa pia mimi nikaambia tumbo langu, wewe tumbo, sikia neno la Bwana. Yaani sikuamini. Wakati nilimaliza tu kusema pa, yaani pale na pale tumbo likanyamaza. Yaani tumbo lilinyamaza mara moja, kifua mara moja. Yaani nikahisi niko mwepesi. Hadi mwenyewe nikajikuta ni kama nashangaa jamani. Na kutoka hapo sijahisi tena. Nimekaa kule nikaomba hadi nikamaliza muda wangu, alafu nikarudi nyumbani. Nipo sawa. Sasa kuna funzo, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anajaribu kunifunza. Na hapo nyuma usifikiri kwamba nilikuwa siombi Mungu anisaidie likaweze kupoa. Nilikuwa tunaomba kimwa Mungu anisaidie lipoe. Lakini kumbe wakati niliamua nikaanza kuomba kwa kuweza kunukuu vifungu vya Biblia, hapo ndipo kila kitu kilibadilika. Sasa kuna funzo nikajifunza wapenzi. Wakati mwingine tunaweza kuwa unaomba, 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 kumbe unaomba tu kwa maneno yako. Unaomba tu kwa maneno yako, yani ile tu ya kawaida. Ndio maana wakati mwingine kuna uwezekano labda hauoni majibu, hauoni kitu kinatendeka. Jifunze kunukuu vifungu vya Biblia, jua neno la Bwana. Yaani soma Biblia ukaweze kuijua vizuri, kwa sababu majibu kwa matatizo yote ambayo tunayoyatafuta yapo katika kwenye Biblia. Kila hali kuna kitu Mungu amenena katika Biblia. Hata Yesu mwenyewe wakati amepitia majaribu, shetani anamjaribu. Unaona Yesu alimshinda shetani kwa kufanya nini? Kwa kunukuu vifungu vya Biblia. Na unajua nini? Shetani ni mtu ambaye usifikirie ni mtu mjinga, pia anajua Biblia. Kwa hivyo kama shetani anajua Biblia, sembuse wewe. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kusoma neno la Bwana ili linakuongoza katika maombi. Na nimegundua kwamba wakati unajua neno la Bwana, unajua ni nini cha kuomba sahihi, yani kulingana na hali yako. Unaona? Kwa hivyo ni muhimu sana tukaweze kujua neno la Bwana. Ni kama tu mtu ambaye anaenda kotini na hana ushahidi wa kutosha. Kuna uwezekano wa kesi yake kuweza kufanya nini? Kesi yake kuweza kutupiliwa mbali au kesi yake kuweza kuchukua muda sana kwa sababu hana yani ile backup. Unaona? Kwa hivyo unaona kwamba ni muhimu sana sisi tukaweze kujua neno la Bwana wakati tunajifunza, wakati tunaomba. Ni vizuri sana pia tukaweze kusoma Biblia kwa sababu inatusaidia kuwa karibu na Mungu. Na ni kama pia wakati unaomba na umejua neno la Bwana pia inakuelekeza, Roho Mtakatifu anakuongoza uombeje. Na pia inakusaidia kuweza yani kuachilia kila kitu kwa Bwana ili mapenzi yake yakaweze kufanyika. Kwa hivyo usio mtu ambao unaomba tu ile ya kawaida. Unaomba tu ile tu, Baba nisaidie, Baba sijui nini nini nini. Kama unatafuta Mungu akutendee kitu fulani, je, Mungu anasemaje? Tuseme kwa mfano kama ni ugonjwa, Mungu anasemaje katika Biblia kuhusu ugonjwa? Ehe. Kama unatafuta kama ni fedha, Mungu anasema nini kuhusu fedha katika Biblia? Kama unatafuta tuseme kama mchumba, Mungu anasemaje kuhusu kupata mchumba katika Biblia? Kwa hivyo ni vizuri sana kuweza kujua, kwa sababu sisi kama Wakristo tunamjua Mungu na kumfahamu zaidi katika neno lake, na inatusaidia, inatusogeza kuwa karibu naye. Natumai kwamba umebarikiwa kwa hiki kisa ambacho nimekuelezea, na Mungu akubariki sana. Kama unatazama video yangu hapa YouTube na hauja subscribe kwenye channel yangu, na kuomba ukaweze kubofya kwenye kitufe kimeandikwa subscribe, kulike video, kushare na watu wengine na pia kuweza kucomment. Mungu akubariki sana. Kwa heri.